Ni mara ya kwanza huyo mtu kuliwa na fisi. Pia inawatupa sisi walimu changamoto na watoto wanaokaa mazingira mbali na shule yetu. Maana kuna watoto wanakaa mazingira mbali, kwa mfano huko mazingira ya karibu huko mbele mbele. Kwa hiyo ndio, lakini huwa tunawapa muda wale wanaokaa mbali. Namba huwa ni saa 1 kamili, ila tunawapa muda wanakuja saa 1:30. Kwa hiyo wale pia tutaongezea muda kutokana na hili tukio. Maana mazingira kwao ni mbali, huko ndani ndani, huko kuna misitu, kuna pori. Kwa hiyo pia watoto watakuwa wameogopa kutokana na hili changamoto la mtu kuliwa na fisi. Ombi letu wawe wana kwa hilo nani la wanyamapori au wanaohusika, lazima waangalie hao wanyama wakali kama fisi namna ya kuwadhibiti.
Sasa huyu bwana amepata majanga kwa kupitia mafisi, sio? Lakini hatujajua kwa muda wa saa 7 kila mtu ameshalala. Hatujajua shida yake kubwa, yani ni kwamba ni fisi ndio yani walimzuru, sio? Lakini sasa tulicho kutuamsha kwamba yani ni fisi walitokea, ni kwamba ni yeye ambaye mtu ambaye amemkuta ndio fisi, tukajua ni fisi. Sababu ingekuwa ni mtu amezurika kwa kupitia binadamu, tungejua ni binadamu. Sasa yule mtu amezurika na fisi. Kwa hiyo kijijini kwetu huku fisi wamekuwa wengi. Na pia sasa hivi tunaogopa hata watoto wa shule kwenda shuleni, kwa sababu fisi wamekuwa wengi. Tunaomba yani hata yani hawa watu wa TANAPA waje hapa watusaidie.
Kwa jina naitwa John Kolom Patini, ni mkazi wa Bermi, ila shughuli yangu ni boda. Sehemu ya kufanyia kazi ni hapa stand ya Mission. Ni kama tulivyosikia hapa kwa wenzetu kwamba saa 6 usiku, saa 7, saa 8 mtu ameliwa na fisi. Kwa hiyo ndo hapo watu wakapiga yowe, tukawasha moto, na kweli fisi ni wengi, ndio tunavyohangaika na tunajua huko tena ni porini. Labda tungependa hata TANAPA waje hapa au serikali ichukulie ile uamuzi tupate msaada, maana hata kuna wanafunzi hapa wanaenda shuleni. Tunakuwa hata tuna wasiwasi, watu ni wengi huko na usiku wanaotembea. Kama unaona hapo kuna bonde la ufa la hapa mtu alipolewa na fisi hapa kwenye hiyo nani, kuna makuruili na wanajificha, na sasa hivi msimu wa kuvuna wanakaa mashambani.
Sikukuu. Tukasikia yowe saa 7 ya usiku, tukatoka tukafika hapa, watu wako wengi. Tulipomkuta hapa, tuliwasha moto, watu wako wengi. Kuna jamaa mmoja kafika akasema tuwashe moto au fisi wakimbie. Tukawasha moto kuwafukuza. Mnamo wa saa 8 imeshafika sasa, wafisi wako wengi huko mtaani, wako hapo mbugani.
Naitwa Michael Hayuma, natokea kijiji cha hapa hapa Seloto. Kwanza hawa fisi wanatuogopesha sisi kama wanafunzi, kwa hiyo inatulazimu tusiwahi shule, maana hii ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo wapo wengi tu hata kwenye mabua, kwa hiyo wanatutilia hofu nyingi sana wakati wa kwenda shuleni.
Binafsi wewe ulishakuona fisi?
Ndio.
Anafananaje?
Yaani ana madoti madoti hivi meusi na kama rangi ya kijivu hivi. Ndio.
Ukutana naye muda gani?
Mida kuna muda nakutana naye usiku kama natoka hivi prepo. Kwa hiyo sometimes inabidi tu kwa sasa hivi naweza nikaacha hiyo shughuli ya kwenda prepo.
Kwa nini uache na uwaga unakutana nao tu mnapishana?
Sasa hii tukio linatisha ile ambalo sasa hivi limetokea hapa kijijini kwetu. Linatisha hili kidogo. Kwa hiyo sisi kama tunaenda nyumbani tuko na kikundi cha watu hivi. Kwa hiyo yani tuna ujasiri fulani tuko wa kutembea usiku.
Mnakuwa kikundi.
Ndio, kama tunaenda nyumbani.
Mimi kwa majina naitwa Francis Leonsi, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Loto. Tumekutana na tukio ambalo ni la ajabu kwa huku kwetu, ni ya mara ya kwanza kwamba mtu analiwa na fisi, mtu ambaye ni mzima. Kwa hiyo sisi tukio lilivyoanza usiku tulisikia kwanza yowe. Tulipopata yowe Tukasikilizia, tukakimbia kwenye eneo la tukio, kweli tukakuta ni fisi zaidi ya moja wanamla mtu. Basi wananchi wakaanza kuzunguka na kupiga yowe ili kuongeza watu. Baada ya watu kuongezeka, kawasha moto, bado ikawa fisi hawaondoki. Basi hatua nyingine tuliochukua ni ya vijana kuendelea kuwafukuza fisi, lakini tena hivyo huyo mtu ambaye ameliwa utumbo, sehemu iliyobaki pamoja na kichwa, ikawa tunaendelea kulinda, na tulitoa taarifa kituo cha polisi. Polisi wakasema subirini. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kulinda mpaka asubuhi, kuanzia usiku wa saa 7 asubuhi kuliko kucha, fisi walikuwepo mpaka saa 11:30. Baada ya hapo fisi wakaondoka, lakini nao polisi tukawapigia mkuu wa kituo cha Dareda, tulimpigia akasema amewasiliana na mkuu wa kituo cha wilaya, wakafika asubuhi ya saa 3:30. Basi wakaaja na dokta wa hospitali ya Dareda. Walipofika wakafanya uchunguzi, kwa sababu tukio linapotokea walisema inawezekana mtu huyu aliuawa. Baada ya kuuawa akatupwa, fisi wakamkuta huko mbugani. Kwa hiyo vipimo halisi tutapata kutokana na vipimo vya daktari. Kwa hiyo daktari alipima akasema kweli huyu mtu alikuwa mzima, amekutana na janga la kukutana na mafisi. Basi baada ya vipimo wakamchukua wakampandisha kwenye gari, tukakaa na wananchi tukakubaliana kwamba kwa kuwa fisi hawa sasa wamekuwa wakali kupita kiasi, hatua stahiki zichukuliwe na wahusika, hasa TANAPA. Kwa hiyo mkuu wa kituo pamoja na afisa mpelelezi wa wilaya wakapiga simu mbele yetu. Watu wa TANAPA wakasema tuko tayari, leo jioni kazi hiyo itaanza. Tunachoomba ni ushirikiano kwa wananchi, hasa wa maeneo husika, kwa sababu leo kwa vyovyote fisi hawa watarudi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo hilo tulikubaliana, lakini pamoja na hayo shule zetu zilizopo karibu tulikubaliana, tukaenda kwa walimu wakuu tukawaambia wale watoto wanaotoka saa 11 tunaomba sasa wasitoke tena saa 11. Kama namba yao ilikuwa saa 1, sasa sogezeni angalau iwe saa 1:30, saa 2, ili kule wachelewe, kwa sababu hali sasa hivi sio nzuri, hasa kipindi hiki. Kwa hiyo hilo tulikubaliana. Kwa hiyo leo jioni tunategemea watu wa TANAPA watakuja, na tayari walishatuambia tuwape ushirikiano. Kwa hiyo sisi tumejiandaa leo jioni katika maeneo yaliyotokea matukio tutakuwepo ili kushirikiana nao. Aliyeuawa ni kijana mdogo ambaye ameoa, ana watoto wawili, na yeye ni wa kijiji jirani kwetu. Ni kijana mdogo anaitwa Fred Peter na ni mkazi mkulima, anafanya kazi za huku vijijini. Sasa hivi yuko kazini, kazi zake ni hizi za vijijini. Kwa hiyo yeye alitoka kazini, lakini jana alikuwa kwenye nyumba ya msiba ambayo iko jirani ya nyumbani kwao. Walikaa mpaka usiku. Usiku alikaa na baba yake, na hata na hivyo baada ya tukio kutokea, babake aliambiwa kuna mtu tumeshindwa kumtambua, tunaomba tusaidiane, labda pengine kuna mtu atamtambua. Lakini wakati huo tayari sisi tumeshajua kwamba ni mtoto wa kwa Peter, anaitwa Freddy. Tulipofika pale na baba yake, basi baba alikuwa na mgorori, akamwangalia akasema, mbona kweli ni kijana wangu.